Jina lake maarufu anajiita Mudy Muzungu, Paka la Baa, Amani wa Cindy. Watu wengi sana tunamfahamu kwa majina hayo na ni mtu maarufu sana ambaye ameweza kuigiza katika tamthilia ya Dunia. Sasa leo hii mimi ninakwenda kukupatia historia ya Mudy Muzungu. Amezaliwa wapi, amesoma wapi, ana elimu gani, ana mafanikio gani, familia yake ni watu wa namna gani, lakini je, ni mafanikio gani ambayo ameweza kuyapata kutokana na sanaa yake hii ambayo anaicheza ya uigizaji hasa katika tamthilia hii ya Dunia. Lakini kabla sijaanza, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii upande wako wa kulia. Ukisubscribe kaa kwa kutulia ili kusudi uweze kuisikiliza historia ya Mudy Muzungu, ni mtu wa wapi, ametokea wapi, na nina imani utaweza kuifuatilia sana. Sasa Mudy Muzungu majina yake halisi anaitwa nani? Mudy Muzungu si jina lake halisi, jina lake anaitwa Shabani Ramadhani Ali Kondo. Hilo ndo jina lake halisi. Mudy Muzungu ni mtu wa Tanga. Amezaliwa Tanga wilayani Korogwe. Lakini Mudy anatuambia kwamba elimu yake ya shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la pili ameweza kuipata akiwepo jijini Tanga. Lakini kuanzia darasa la tatu mpaka elimu yake ya form 4 basi ameweza kuipata jijini Dar es Salaam, na aliweza kuhama kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam kumfuata mama yake ambaye alikuwa anaishi na baba yake wa kambo. Kwa maana hiyo Mudy ameweza kulelewa na baba wa kambo pamoja na mama yake. Hajaweza kutuweka wazi kwamba waliachana na mama yake au baba yake ameweza kufariki au ilikuwaje, lakini Mudy anatuambia kipindi alipokuwa Tanga alikuwa anaishi na bibi yake, lakini baada ya kuwa bibi yake umri umeenda sana na bibi yake akawa anashindwa kumtunza Mudy vilivyo, basi Mudy akalazimika kutoka Tanga mpaka kwenda Dar es Salaam kwenda kuishi na mama yake ambaye kwa muda huo mama yake alikuwa ameolewa na baba yake mdogo, yaani baba yake wa kambo. Mudy Muzungu anatuambia kwamba ameweza kusoma Dar es Salaam. Baada ya kumaliza elimu yake ya shule ya msingi akaweza kujiunga na elimu ya sekondari, yaani form 1 mpaka form 4. Ameweza kupata elimu yake akiwa anaishi Makumbusho. Baada ya Mudy kumaliza elimu yake ya sekondari, yaani form 4, akiwa anaishi Makumbusho, akaweza kupata ufaulu wa kwenda kujiunga na chuo, yaani vyuo vya kati. Alikwenda kujiunga na certificate na muda huo akiwa anasomea kozi ya production, yaani mambo ya uandaaji wa movie, kushuti, kuedit, lakini pia pamoja na kudirect movie. Mudy alikwenda kupata elimu hiyo na aliweza kuisomea kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kumaliza elimu yake ya certificate, akachukua cheti chake na kuingia mtaani ili kusudi kuweza kuki-apply kile kitu ambacho ameweza kukisoma kule ambako alikuwa anasoma. Mudy anatuambia hivi kwamba katika harakati zake za mtaani, kwanza kushoot, lakini pia kudirect, kutunga story pamoja na kuproduce hizo movie, basi ndicho kipindi ambacho aliweza kukutana na Amani wa Cindy, yule church boy ambaye huwa tunamuona kule kwenye tamthilia ya Dunia. Ulikuwa ni mwanzo wake wa yeye kuweza kukutana na rafiki yake huyo Amani, kwa sababu hata yeye Amani kwa kipindi hicho alikuwa anajitafuta sana katika mambo haya ya sanaa. Lakini kwa wakati huo Mudy alikuwa haigizi, yeye alikuwa tu ni kama kameramani, alikuwa ni mtu ambaye ana edit video, lakini pia kuziproduce na kuwa direct wale watu ambao walikuwa wanaigiza. Yeye muda huo hakuwa muigizaji, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, yeye pamoja na rafiki yake Amani walikuwa wamejiunga kwenye kikundi kidogo sana cha sanaa, ambacho kikundi hicho walikuwa wanapenda sana kuigiza movie zao ambazo walikuwa wanaziposti katika akaunti ya Mudy Muzungu, na akaunti hiyo mpaka sasa Mudy anatuambia iliweza kupata hitilafu na ikaweza kufutwa. Kwa hiyo kwa wakati huu akaunti hiyo haipo. Laiti kama akaunti hiyo ingekuwepo, basi nadhani tungeweza kuziona movie nyingi sana ambazo Mudy alikuwa anaziigiza kipindi alipokuwa ana umri mdogo sana. Lakini Mudy anatuambia hivi kwamba kipindi hicho yeye alikuwa ni mtu tu ambaye ni director, lakini pia ni cameraman na lakini pia alikuwa ni producer. Hakuwa mwigizaji, lakini kwa kadri ambavyo alikuwa anawadirect wenzake vizuri, basi wale waigizaji wenzake akiwa ni pamoja na Amani, basi wakaanza kumshauri Mudy kwamba kwa jinsi ambavyo unaonekana kuwa ni director mzuri sana, lakini unaweza ukaigiza pia. Kwa hiyo wakamshawishi Mudy na yeye aweze kuigiza kama itawezekana. Mudy anatumia hivyo kwamba hakuamini kwa kile kitu ambacho alikuwa anaambiwa na marafiki zake, kwa sababu yeye lengo lake halijawahi kuwa yeye ni mwigizaji. Alikuwa anatamani tu kuwa kameramani mzuri, alikuwa anatamani kuwa editor wa video mzuri, lakini si kwenye upande wa uigizaji. Lakini baada ya kuwa marafiki zake wanazidi kumshawishi sana Mudy kwamba ajaribu kuigiza ili kusudi aweze kuonyesha kipaji chake, basi Mudy hakuona kama kuna shida.
Kwa mara yake ya kwanza Mudi anakwambia alicheza kama mlevi, na baada ya kucheza basi klipu hiyo iliweza kupendwa sana na watu, lakini pia klipu hiyo ilienda viral sana na watu wengi walimsifia na kumwambia kweli huyu Chapombe amecheza vizuri sana, na ndipo ulipokuwa mwanzo wa Mudi Muzungu kuigiza kama mlevi. Mpaka leo hii tunamuona Mudi Muzungu mpaka la baa Amani wa Cindy anacheza kama Chapombe. Sasa Mudi anatuambia baada ya kuwa amekaa kwenye kile kikundi kwa muda mrefu sana, na kikundi hicho kilikuwa ni kikundi cha watu wengi, lakini kilikuwa ni kikundi ambacho hakiwapi faida kwa upande wao, yaani walikuwa hawapati pesa nyingi kutokana na hicho kitu walichokuwa nakifanya. Basi Mudi anakwambia aliendelea kujitafuta kujitafuta, lakini baadaye mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaweza kumjalia, kuna jamaa mmoja akaweza kumchukua Mudi na kumuunganisha na Kicheche, na muda huo Mudi akaenda kuungana na Kicheche ili kusudi waweze kufanya kazi, Mudi akiwa ni kama director, lakini pia akiwa ni kama cameraman. Mudi anatuambia baada ya kufika kwa Kicheche, Mudi alikuwa anafanya kazi hiyo kama cameraman, lakini pia akiwa kama ni director, lakini pia ni kama ni editor. Mudi alifanya kazi hiyo, lakini mwisho wa siku Amani akaja kumdokezea Kicheche na kumwambia huyu jamaa ukiweza katika kipengele cha ulevi, basi jamaa huyu huwa anafanya vizuri sana. Kicheche hakuamini maneno yale, lakini watu wengi sana walimwaminisha na kumwambia huyu jamaa kuna kazi nyingi sana ameweza kuzifanya akiwa kama mlevi, basi na kazi hizo zimeweza kupendezwa na watu wengi. Kicheche akajaribu kuangalia na kufuatilia video ambazo Mudi ameweza kuigiza kama mlevi, basi Kicheche akaweza kuvutiwa sana na zile sini ambazo Mudi ameweza kuigiza. Kicheche akaamua kumjaribu Mudi na kumuingiza kwenye uigizaji na kumtoa huko kwenye ukameramani. Mudi hakukataa, akaamua kuigiza kama mlevi kama jinsi ambavyo Kicheche alimuomba afanye. Baada ya kuwa Mudi ameigiza kama mlevi mle ndani, Kicheche aliweza kuvutiwa sana na uigizaji wa Mudi na kumtaka Mudi basi aendelee kuwa pamoja na yeye katika kundi lake la uigizaji. Lakini Mudi akamwambia Kicheche kwamba ana mipango mingi sana ya kufanya, lakini pia na yeye anatamani kuwa na gengi yake, kwa hiyo hakuhitaji kwa muda huo kuwa chini ya Kicheche. Lakini baada ya kuwa maisha yanaendelea kumpiga, lakini pia akawa hakuna kitu ambacho anaweza kukipata, ndipo ambapo aliamua kuungana na Kicheche ili kusudi waweze kufanya kazi. Lakini muda huo wote ambao alipokuwa anaungana na Kicheche, Mudi Muzungu alikuwa anaungana na watu wengi sana kufanya nao kazi, na ni watu maarufu sana ambao walikuwa wanavutiwa sana na kipaji chake ambacho Mudi alikuwa nacho kwa kipindi hicho. Na mtu mmoja wapo ambaye ameshawahi kufanya kazi na Mudi Muzungu basi alikuwa ni Madebe Lidai. Watu wengi sana tunamfahamu kama msema kweli Nabii Mswahili, basi ameshawahi kufanya kazi na Madebe Lidai, lakini pia ameshawahi kufanya kazi na Mkojani. Tunamfahamu sana yule Msela ni mtu fulani hivi ambaye kitambo sana kwenye geng ya uigizaji, basi yeye alikuwa anafahamika sana. Kwa hiyo Mudi Muzungu ashawahi kufanya kazi na Mkojani, lakini pia ameshawahi kufanya kazi na Madebe Lidai. Baada ya kuwa Mudi anaendelea kuishi katika kile kikundi cha Kicheche, ndipo ambapo Kicheche anaweza kumuunganisha Mudi pamoja na Baba Asma, yaani Bicho Production ambaye ni director mkuu wa tamthilia hii ya Dunia kwa sasa. Mudi anatuambia hivyo kwamba alifurahi sana baada ya kukutana na Bicho Production kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana yeye kuja kukutana na director huyo, kwa sababu kwa kipindi hicho Bicho Production alikuwa ni mtu ambaye tayari ashakuwa mtu maarufu na mtu anayefahamika. Basi Mudi anakwambia aliingia katika lile kundi la Baba Asma na kuanza kufanya naye kazi. Mudi anakwambia tangia kwenye familia ya Mzee Kicheche, Mudi Muzungu alikuwepo na aliweza kuhusika katika kipindi hicho cha familia ya Mzee Kicheche ambayo iliweza kuchezewa kule Kisarawe. Lakini pia Mudi anakwambia aliweza kuhusika pia katika tamthilia inayoitwa Lambalamba. Mudi alikuwepo katika tamthilia hiyo. Kutoka katika tamthilia hiyo basi ndipo ambapo mambo yalianza kuingiliana sana, mambo yalianza kuwa magumu, mambo yalianza kuwa si mepesi katika upande wa pwani. Ndio kipindi ambacho Kicheche aliweza kuibeba akaunti yao. Nakumbuka kwa muda wote ambao Baba Asma ameweza kumpokea Mudi Muzungu pale, ilikuwa ni kipindi ambacho Mudi Muzungu na watu wote ambao walikuwa pale katika kikundi hicho basi walikuwa ni waigizaji tu, lakini pia Baba Asma yeye alikuwa ni director, lakini mmiliki wa channel alikuwa ni Kicheche. Kama tunavyofahamu ile channel inayoitwa Kicheche OG ndio ilikuwa channel ambayo inaweza kuzalisha hizi movie zote kama Lambalamba, Familia ya Mzee Kicheche na nyingine nyingi sana ambazo zilikuwa zimerushwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo baada ya kuwa akaunti ya Kicheche imeweza kuhakiwa, basi watu wengi sana waliweza kukata tamaa na kuondoka katika kundi hilo. Inasemekana walikuwa watu wengi sana, kama tunavyokumbuka familia ya Mzee Kicheche ilikuwa ina waigizaji wengi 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 sana, lakini kwa sababu sasa hivi waigizaji wote wameweza kupukutika kwa sababu waliamua kukata tamaa kwa kufikiri kwamba basi huo ndio utakuwa mwisho wa maisha ya Baba Asma pamoja na Kicheche, kwani akaunti hiyo tajiri ilipoweza kufutwa, basi hakuna kazi yoyote ambayo walikuwa wanaifanya, lakini pia walikuwa hawalipi mishahara, licha ya kwamba walikuwa wanapata chakula wanakula pale kwenye kundi lao, lakini walikuwa hawalipi mishahara.
Wengi sana waliweza kukata tamaa na kuamua kuondoka katika kikundi hicho, lakini watu kama MUDY MUZUNGU, Amani, lakini pia watu kama Cindy, watu kama Kaze, watu kama Manyanya, watu kama Violet waliendelea kuwa na uvumilivu sana kukaa katika kikundi hicho cha Baba Asma. Mwisho wa siku wakaja kuwa ni watu ambao wanafanikiwa katika tamthilia hii ya Dunia. Laiti kama wale wanaondoka wangebaki, basi leo hii na wao wangekuwa ni watu mashuhuri sana, lakini pia wangekuwa ni maarufu katika tamthilia hii ya Dunia. Na kuwa director Baba Asma kuona hivi kwamba chaneli ya Kicheche imeshindwa kuondoka na Kicheche pia na yeye akawa haeleweki, ni kama amechanganyikiwa. Basi Baba Asma alikuwa na chaneli yake ndogo sana, ambayo chaneli hiyo ni Asma Films ambayo inarusha tamthilia ya Dunia mpaka leo hii. Basi Baba Asma akaamua kuikuza chaneli hiyo na kusema waendelee kuifanyia kazi, kwa sababu ushiriki wake na Maridhiwa katika kundi lao ilikuwa ni kelele, lakini kwa hiyo Mr. Manyanya unaambiwa ni mshauri Baba Asma
Mawazo na
kuamua kama ingekuwa inawezekana, mimi nafikiri nikupatie idea hii ya kwanza kusudi tuendelee kuzirusha kila tusubiri tumetulia hivi, kwa sababu
kama tuendelee kukaa hivi, basi ndivyo ambavyo umaskini utaingia katika maisha yetu.
Baba Asma aliweza kumsikiliza Manyanya, mwisho wa siku Manyanya
Idea ya tamthilia ya Amani,
ndipo ambapo tunaona kabisa kwamba
Asma Films, tamthilia kubwa ambayo imeweza
kuleta
ambapo
Amani
kidogo sana
alionekana ndani, alikuwa na pesa wasanii wengi sana tunaweza kuona ndani, mtu kama Cindy, mtu kama Violet, lakini pia
Tuliweza kumuona ndani MUDY MUZUNGU, Amani,
watu wengi sana, Flex, Soji, Jordan, watu wengi sana tuliweza kuona ndani. Kavuma pia alionekana
mwanzo wa
Mudi
kuonekana
sana kiasi kwamba tamthilia iliyofuata, tamthilia ya Dunia, basi director Baba Asma
kuona isiyo vibaya akaamua kumpatia Amani
sini ambayo itakuwa ni kubwa sana
kuonekana zaidi, ndipo ambapo tunakuja
kumuona MUDY MUZUNGU Amani wa Cindy Paka la Baa akionyesha kipaji chake kikubwa katika tamthilia hii.
Kubwa sana MUDY MUZUNGU. Mudi pia kwenye tamthilia ameweza kupata
Mengi sana ameweza kukutana na watu mafanikio makubwa sana na watu wengi
wengi, ameweza kupata tamthilia
hii ya Dunia. Tukiweza kumaliza Mudi kwamba
kuhusu katika tamthilia ya dunia
kwa sababu anamfahamu Mudi si mlevi na
lakini
anaweza kuigiza kama Mudi. Kwa hiyo
Ameweza kutuweka wazi ni mafanikio gani Mudi
ameweza kuyapata kutokana na tamthilia hii ya Dunia, lakini anatumia pale ambapo
kuwapa hamasa watu wengine ambao
wengine
lakini kwa mimi
imebidi endelee kupambana kuhakikisha kwamba
uweze kufahamu mtu ambaye
Na mimi utakuwa sana baada ya kusikia historia hii ya MUDY MUZUNGU.
Lakini pia unampenda MUDY MUZUNGU, unamkubali sana, unampenda yule Mudi ambaye anaonekana
katika tamthilia ya Dunia.
Unaonekana pia
Usisahau kushare.